Sakata la Harmonize na Sarah ndo ambalo linatikisa mitandao ya kijamii kwa sasa. Hiyo ndo story kubwa zaidi kwenye kila kona ya mitandao yote ya kijamii hapa nchini Tanzania. Na hii ni mara baada ya kutoka taarifa kwamba Sarah ameshinda kesi dhidi ya Harmonize. Of course tunafahamu kwamba Sarah alikwenda kufungua kesi ya madai mahakamani baada ya Harmonize kugoma kumpa talaka. Na by the way, inafahamika kwamba Harmonize kukubali kumpa talaka ni kwamba alitakiwa ufanyike mgawanyo wa mali ambazo walichuma wakiwa pamoja na Sarah. So kesi imeenda and right now majibu ambayo yametoka ni kwamba kesi ameshinda Sarah. Okay, so tunakwenda kuichambua habari hii kiundani zaidi, lakini naomba nikukumbushe usubscribe channel hii kama bado hujafanya hivyo, ili usiwe unapitwa na stories zote za burudani kila siku. Okay, habari hii imethibitishwa na media kubwa sana hapa nchini Tanzania, na maanisha bloggers, yani online media. Lakini pia Sarah mwenyewe kupitia Instagram account yake official aliweza kupost status kwa kuandika neno thanks God, ikionyesha ni kama vile kuna kitu ambacho Mungu amemtendea na anamshukuru, au sio? Lakini pia akaposti picha and then akaweka caption ambayo inasomeka, key to your success is only yourself, the more difficult the victory, the greater the happiness in winning. Yani akimaanisha kwamba ufunguo wa mafanikio yako ni wewe mwenyewe. Mambo yanapokuwa magumu zaidi, basi ujue ushindi ndio unakuwa mkubwa zaidi na furaha ya ushindi itakuwa juu yako. Okay, anyway, tuachane na hayo. Sasa tucheck kile ambacho kimeandikwa na hii online media. SNS wao kupitia ukurasa wao rasmi kabisa wa Instagram wameweza kuripoti kwamba huenda hii sio habari njema kwa mashabiki wa Konde Boy. Bosi huyo wa Konde Gang anaripotiwa kushindwa kwenye kesi ya madai ya talaka na aliyekuwa mke wake Sarah Michellod ambaye ni raia wa Italia. Baada ya wawili hao kuachana Disemba mwaka 2022, Sarah alifungua kesi hiyo katika mahakama ya wilaya ya Temeke jijini Dar es Salaam, na jana Februari 28 Sarah ameshinda kesi hiyo. Baadaye kupitia Insta story yake akashare ujumbe wa kumshukuru Mungu kwa hilo, thanks God. Hivyo Sarah anatarajiwa kupewa talaka yake na mahakama hivi karibuni, pamoja na kuwepo kwa mgawanyo wa mali alizozichuma wakiwa pamoja kipindi yupo kwenye ndoa yake. Ufunguo wa mafanikio yako ni wewe mwenyewe. Kadri ya ushindi unavyokuwa mgumu ndivyo furaha inavyokuwa kubwa katika kushinda, ameandika Sarah kwenye ujumbe wake wa leo. Nimenukuu kama ilivyoandikwa na SNS, au sio? Okay, anyway, Juma Lokole pia naye bwana, kama kawaida yake, ripota wetu bwana, naye pia ameweza kuandika breaking news, Sarah ameshinda kesi aliyofungua dhidi ya aliyekuwa mume wake. Unaambiwa Sarah alikuwa anafuatilia kesi hii kwa mapana. Kaka yenu si alimkana Sarah kuwa hakuwahi kumuoa? Kumbe kasahau yeye ndiye aliyemchukulia kibali cha kuishi nchini kama mume wake. Akaulizwa, sasa unakana hujamuoa huyu Sarah, kwa hiyo hii kesi tuipeleke uhamiaji wa kufungulia wao ndo kwa ulichokifanya? Kaka yenu akakubali hapo hapo, sawa, nilimuoa. Sarah anapewa talaka yake na mahakama soon. Mali zake anapewa takriban 70%, nyumba ya Madale aliyoweka jasho lake na baadhi ya vitu walivyovichuma. Okay, so hivi ndivyo mambo ambavyo yalivyo guys this time. Mambo yamekuwa ni mabaya kwa upande wa Konde Gang na kwa upande wa Sarah huku bwana watu wanafurahi tu. And of course watu wengi ambao wanaonekana kuwa upande wa Sarah ni wale team WCB, kwa sababu tunafahamu WCB na Konde Gang ni mahasimu wakubwa sana kibongobongo hapa. Na hii ndio maana utaona Juma Lokole amekuwa ni shabiki mkubwa sana wa kesi hii, na hata habari hii ambayo ameituma ameegemea zaidi upande wa Sarah. So kwa yote ambayo yanaendelea juu ya kesi hii ya Sarah na Harmonize tutazidi kukujuza, lakini kwa sasa Kinachosemekana ni kwamba Sarah anasubiri talaka yake tu na mahakama, na nimekupa ripoti kutoka katika media kubwa kabisa pamoja na bloggers wakubwa hapa nchini Tanzania. So hii ni habari ya kweli kabisa, wala si tetesi, au sio? So endelea kuwa pamoja na sisi kwa kusubscribe ili usipitwe na updates zote kila siku.